Unasimamia kile ambacho alisema, Mungu atakujibu na atakusaidia kwenye familia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo wa mama unashika tumbo lako, wa baba unashika nyonga yako, unamwomba Mungu, unainama unasema, Bwana leo sitoki hapa, naomba unisaidie Bwana, sitoki hapa. Kama ni mtoto mmoja unadili naye, ndio ambaye kidogo kuna tatizo, unadili naye huyo, mwambie Mungu, huyu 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 huyu, Bwana naomba ukumbuke. Amen.
Amina.
Naomba fanye ukumbuke. Utakuta siku hadi siku, kwa sababu ni mtu wa maombi, kwa sababu unaomba kila wakati, utaanza kuona mabadiliko kwa watoto, kwa huyo mtoto na makazi zao na ndoa zao na biashara zao na vitu vyao vitaenda sawa. Amen.
Amina.
Sisi tunayemtegemea Mungu, tunamwendea Mungu, tunamlilia Mungu. Nasemaje?
Sisi tunamtegemea Mungu, tunamlilia Mungu, tunamtegemea Mungu.
Hivyo. Kwa tunalia siku zote. Kwa wanangu na wana wa Mungu na watumishi wa Mungu, kitabu hiki kitukumbushe kwamba tuna wajibu, tunapaswa na tunatakiwa kumwomba Mungu wakati wote. Tuombe nini? Ni yale mahitaji ambayo wewe uko unahitaji kwa Mungu wako. Sawa sawa? Kwa nani? Kwa Mungu wako aliyeumba mbingu na nchi. Sasa tuhame kwenye kitabu hicho, twende kitabu cha Wakolosai. Wakolosai, Kolosai, nimepata Wakolosai 1:9. Biblia inasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Hawa walikuwa na wajibu wa kuombea watu. Waliposikia habari hawakuacha kuomba. Usiache kuomba. Unajua kuna watu wakipita kuna changamoto nyingi wanaacha kuomba, wanaacha kufanya mapenzi ya Mungu. Endeleeni kuyafanya mapenzi ya Mungu na Mungu wa mbinguni atawabariki, atawajibu, atawatendea. Usiache kufanya wajibu wako mbele za Bwana kwa sababu kuna changamoto fulani fulani. Endelea kufanya na kumwita Bwana, kwani kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua. Lakini Mungu akasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba, si ndio? Maana yake tunaona kama maombi ndio funguo ya mwisho ya kufungua maisha yetu, ya kufungua baraka zetu, ya kuleta uzima kwenye maisha yetu, ya kuleta ushindi kwenye mambo ambayo yametushinda. Mambo mengine hayawezekani ila kwa kusali na kufunga. Yesu aliwaambia, kuna walienda na kesi ya mgonjwa mmoja, wakawa wanamwombea sana sana, lakini hakupata uzima. Ndipo Yesu akasema mambo mengine hayawezekani ila kufunga, kuomba, ila kwa kusali na kufunga. Alitumia lugha hiyo. Kwa nataka niwaambie, naomba niwaambie, sisemi sasa mkafunge siku 30, sisemi mkafunge siku 400, Jamani, maombi hata masaa 5 ni maombi ya kufunga na kuomba. Umenisikia? Hata masaa mangapi? Ili mradi umenuia, umesema moyoni mwako, nitamuomba nani? Mungu. Kwa kusema Mungu, naomba unisaidie mimi mwanao, shida hii siitaki. Na unasema Mungu, ulisema katika neno lako hakuna jambo gumu la kukushinda. Lakini ni vizuri wa Kristo mkaishi na Biblia, mkawa na Biblia na tenzi. Umenisikia? Ili kuna mahali upite kidogo usome.
Kwa nataka niwaambie, tuna wajibu wa kumwambia Mungu asiyeshindwa. Tuna wajibu wa kumwambia Mungu mwenye mamlaka. Tuna wajibu wa kusema naye kwa sababu anatosha. Tuna wajibu wa kumwambia kwa sababu anajibu.